Hali gani mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili ya usiku wa leo. Mifumo ya migandamizo mikubwa ya hewa iliyoko kusini mwa Afrika bado imeimarika na hivyo kusababisha upepo mkali wenye ubaridi kuvuma kuelekea kuja katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu. Na hivyo Mamlaka ya Hali ya Tanzania imetoa angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa katika maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa pamoja na mwambao wa pwani ya Bahari ya Hindi. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2. Na kwa upande wa hali ya ubaridi hapa nchini, kiwango cha chini zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya Njombe, na viwango vingine ni kama tunavyoona katika ramani yetu. Na maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu hapa nchini isipokuwa maeneo ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, visiwa vya Mafia inatarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache, ili hali katika visiwa vya Unguja na Pemba inatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine mengi ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, lakini mikoa ya Mara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Mafia natarajiwa kuwa na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo yaliyosalia nchi yetu yanatarajiwa kuwa ni makavu na yenye hali ya mawingu kiasi. Na sasa tuangalie utabiri wa hali ya hewa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini kwetu. Mamlaka ya hali ya hewa TMA, hatuna la ziada. Jina langu ni Daniel Masunga, asante na kwaheri.